Tafadhali nimeomba, kama sivyo tutarudi kwa kiwanja.
Asante sana Mheshimiwa Junet kwa kanisa letu la Mathare North SDA Church, pastor wetu Jack na viongozi wa kanisa, rafiki yangu ambaye tena pia ni mheshimiwa wa Ruaraka, Mheshimiwa TJ Kajwang', gavana wa jimbo la Nairobi County ambaye ni ndugu yangu mdogo, Gavana Johnson Sakaja, viongozi wote, Mheshimiwa Osoro, Mheshimiwa Ladwa, Mheshimiwa Karen Passaris na Tabitha na washiriki wote, na wasalimu. Mungu yu mwema kila wakati.
Siku zote. Mungu yu mwema.
God is good all the time.
All the time. The Lord is good and that is his nature.
Kwanza kabisa nataka nishukuru hii kanisa ya Mathare SDA. Mimi ni mshiriki wa Adventista na leo ni Jumapili, na before nizungumze, ningeomba hao vijana wako hapa, hebu tupatie heshima kidogo. Tuko kwa kanisa, tafadhali tuheshimu kanisa. Hebu tutoke hapo. So niko na furaha sana kushiriki na nyinyi leo na kuleta mchango yangu kama Mwadventista, kuitikia hiyo mwaliko ya mjumbe wenyu Mheshimiwa TJ na viongozi wa hii kanisa. Na kwa sababu ya muda, ningependa nizungumzie mambo mawili alafu nitoe mchango yangu na niite chief guest wetu amalizie. Jambo la kwanza ni kwamba pastor amezungumzia mambo muhimu sana, na ningetaka nizungumzie wazazi wenye wako hapa na vijana. Ni kwamba tuko na jukumu kubwa ya kujenga taifa letu. Kuna mambo ya kiroho yenye tunaelezwa tukiwa kanisa, na pia kuna mambo ya nidhamu inatakikana kama viongozi, kama washiriki na kama Wakenya tushughulikie ili tukue na nchi yenye inaweza endelea. The biggest challenge we have in this country is a societal challenge that requires the input of everybody. The church, the elected leaders na viongozi wengine. Lazima tushirikiane ndio tuendeleze hii taifa kwa njia yenye inafaa. Hii wiki imepita tumekuwa na maandamano na tumekuwa na vijana wetu walitokezea kwa streets, na katikati ya hao vijana kuna wahuni ama criminals pia wamechukua advantage kuchochea ghasia, kuleta ghasia, kuvunja mali ya watu na kuharibu biashara ya watu na usalama ya nchi. Na kama serikali na kama katibu mwenye amesimamia mambo ya usalama, nataka niombe viongozi tusichukue hiyo nafasi na madaraka tumepewa na wananchi kuchochea wananchi na kusababisha maafa na kuharibu mali ya watu. Na tuko na sheria, na nataka nihakikishie Wakenya wote tutafanya vyovyote itakavyo kupitia sheria to make sure that every criminal individual who participated in those criminal acts, we will follow the law and we will hold you to account. And I want to appeal to the young people of this country. Let's not allow ourselves, let not allow any leader to misuse you so that they advance their selfish interest. Because when the chips are down, Those leaders will not be there to defend you. Those leaders will go back to their comfort. Those leaders will not even allow their children to come to the streets. And I want to sound a warning to those characters that we will not allow violence. We will not allow criminal acts to be used to transact the politics of this country. And if you are a politician, there is a space for politics. And the politicians are here. You can face them in parliament, and you can also wait for the ballot to face them. And it is not a mistake that we have the leaders elected today. It is not a mistake that TJ is the MP for Ruaraka. It is not a mistake that Honorable Sakaja is the governor for Nairobi. And it is not a mistake that His Excellency Dr. William Ruto is the President of the Republic of Kenya. God does not make a mistake. And because it is not a mistake that we have these leaders, we must allow them the time to work and deliver for the country. And when the time for elections come, go canvass your issues, and the people of Kenya will decide. So if you are interested in the leadership of this country, at whatever level, take your time, uza sera yako peacefully without disrupting the peace of this country that we have worked hard to deliver or to have. My last point, ama jambo la mwisho, ni kwamba tuko na tatizo ya ajira ya vijana wetu. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais ako na programs mingi kushughulikia mambo ya ajira ya vijana. Already kuna program ya housing, kuna program ya digital jobs, kuna mambo tunafanya kwa elimu, kuna mambo tunafanya ya labor mobility. Hayo yote bado haijatatua kwa kamilifu mambo ya tatizo la ajira. Na ndio kwa sababu tunaomba viongozi, tunaomba wananchi wa Kenya, haswa watu wa Nairobi, tushikane mikono, ndio hizi programs zi bear fruits ili vijana wetu wasihangaike, wamama wasihangaike. Na ndio nimependelea hiyo mambo ama mwito yenye kiongozi wetu ameomba hapa, that as a government, as we roll out all these programs, we must also look at the economic empowerment programs for those who do small businesses across the country. Na ningeomba Mheshimiwa Gavana na viongozi wa Nairobi mshikane pamoja na viongozi wengine ili tushughulikie hawa vijana wetu, tushughulikie wamama. Ya mwisho kabisa, kulingana na tatizo tumepata juzi, wanabiashara wamepoteza mali. Mheshimiwa Rais jana alisema atatafuta namna ya kurahisisha hiyo mambo ya kushughulikia wakina mama wenye wako kwa biashara, wenye walipoteza mali, ili tutafute mchango kidogo ndio maisha ama biashara zenyu ziendelee. Because it is not possible or it is not acceptable that while you go about your business and you lose everything, so that you are unable to put food on the table, you are unable to take kids to school, we must find a way to support you so that you get back your business. But as we do that, all those who are responsible must be held to account, because we have not fully recovered from the previous instances of destruction of property and loss of livelihoods. Na kwa sababu leo tulikuja kwa mambo ya mchango, niko na mchango yangu kama one of the members of this church, and nimefurahi that leo tutamaliza mambo ya ujenzi ya hii kanisa, na ikifika mwezi wa 8 tutarudi kwa makambi, na hizo siku zijazo tutakuwa tunakuja hapa kushiriki Na wakaaji wa Mathare na washiriki wa Mathare North SDA Church. So nimekuja na mchango yangu ya 500,000. Na leo asubuhi wakati nilikuwa nakuja hapa, nilizungumza na mzee wetu kiongozi the Right Honorable Raila Amolo Odinga, naye pia akanituma na mchango yake ya 500,000. Vile vile nilikuwa na Mheshimiwa Rais, na nimesikia mkisema mnataka akuje hapa ashiriki na nyinyi. Wangapi wanataka rais akuje hapa? Mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Naye pia alinituma na mchango yake na akaongea na Mheshimiwa TJ, ameleta mchango ya 1.5 million shillings. Na hayo mengi, asanteni sana na Mungu awabariki. Wacha sasa niite Mheshimiwa Gavana ambaye ni chief guest atuzungumzie.